Na hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza Yanga na Mbeya City, na bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Yuko na mpira, anapitisha tena pasi ile kwa Israel Mwenda, anamimina cross, anacheza kwa kichwa, unapita.
Twende tukatazame tukio la pili.
Zouzoua anaujaza ndani huku Dube
Anafunga goli la kwanza, ila Mbeya City walisema,
Walisema watamkaba Prince Dube Mpumelelo,
lakini amewafunga. Mtazame golikipa wa Mbeya City,
anashangaa kinachoendelea. Tayari Dube yupo kwenye kibendera na kwenda kucheza.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ni Dube Prince, mwana mfalme kutoka Bulawayo.
Prince Dube Mpumelelo, kilichomleta Tanzania.
Kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya. Tazama,
Twende tukatazame tukio la tatu.
anapitisha 1-2, anapitisha tena upande wa pili, Max Nzengeli ndani katika nafasi, Pacome!
Dakika ya 9 anafunga goli la pili.
Pacome Zouzoua, profesa wa mpira.
Namna hiyo
Kabla ya dakika ya 10 kufika, iliandikwa bao la pili litakuwa tayari limeshaingia.
anaendelea golikipa wa Mbeya City.
Hashim Musa analalamika kwa hisia kweli kweli.
Namna hiyo.
Hawa ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Tazama goli namna ambavyo limefungwa,
Tazama, Max Nzengeli alipitishiwa akakutana nao upande wa pili, akaiweka vipas, profesa wa mpira.
akafunga goli la pili.
Tazama, ilidundishwa golikipa akaenda chini, mali ikajaa ndani ya wavu.
Twende tukatazame tukio la nne.
Starboy Allan Okello ameujaza ndani huku katika nafasi, Maxi!
Oho, goli la tatu, wanafungwa Mbeya City.
Hiki ni nini? Ndo swali ambalo anajiuliza Kelvin Pemba Kingu.
Bado hajasema, anafunga goli la tatu.
Max Nzengeli, mwamba aliyepikwa ndani ya Pesheska.
Tazama ilivyokuwa.
Allan Okello alipokea mpira kwa guu la kushoto akaunyanyua, akakutana nao Max Nzengeli akiwa peke yake.
Namna hiyo anafunga goli.
Ni Max Nzengeli. Hashim Musa yupo chini, Kelvin Pemba Kingu.
Twende katika tukio la tano.
Zouzoua mpira kwa kupitisha katika nafasi, Mudathir Yahya unakwenda nje,
Twende tukatazame tukio la sita.
umepitishwa mpira ule katika njia, yaweza kujaza ndani, kuna cheza kwa kichwa, anakwenda nje,
Twende katika tukio la saba.
anautenga pembeni, Mohamed Hussein anamimina cross ndani huku anakataa golikipa Hashim Musa.
Twende tukatazame tukio la nane.
Zouzoua, Zouzoua, Pacome, Pacome Zouzoua!
Haya mambo wanayopitia Mbeya City ni mateso. Pacome Zouzoua anafunga goli la nne.
Ni namba 10, ni namba 10, anaonesha namba yake mgongoni, anaonesha na jina lake.
Wanaofungwa ni Mbeya City, lakini
Upande wa pili ni vilio, upande wa pili ni huzuni.
tazama namna ambavyo amefunga goli Pacome.
Alimwambia Peter, una kawaida ya kuslide slide, nenda chini kama kutamu, akainyanyua na kuweka ndani ya nyavu.
Namna hiyo.
Zouzoua Pacome, MVP misimu miwili nyuma wa ligi kuu ya Ivory Coast.
Twende tukatazame tukio la tisa.
Starboy Alan katika nafasi ya Mohamed Hussein.
Yanga wanafunga magoli matano kipindi cha kwanza.
Wananchi,
Anafunga goli la tano kipindi cha kwanza.
Zimbwe Junior, nyota mwenye thamani.
Tazama ilivyokuwa.
Starboy Allan Okello alipeleka ile kwa Mohamed Hussein Zimbwe.
Achana na goli, tazama pasi ambayo imepigwa na Allan Okello.
Iko vipi? Tazama pasi ilivyoachiwa, tazama wewe, tazama goli linalofungwa.
Yanga, Yanga, Yanga.
Wanatakata hawa ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu Tanzania bara.
Twende katika tukio la 10.
Wanakuja Pacome Zouzoua anakataa.
Twende katika tukio la 11.
Abdul Nasir tena, Abdul Nasir kona,
Twende katika tukio la 12.
mpira ule hatari langoni. Oh! Oh, wow!
Yanga wanafunga goli la sita.
Hawa ni Yanga funga funga,
Namna hiyo anafunga goli la sita.
ni Dube Prince
Prince Mpumelelo Dube.
kaweka mpira kambani, imo hii hapa, akapasia neti kwa kudundisha mpira ule.
Na dakika 90 zimekwisha. Yanga goli 6, Mbeya City 0.
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.